Sababu ya tatu inayosababisha wasomi wengi washindwe kufanikiwa katika maisha ni malengo ya waanzilishi wa elimu. Mataifa mengi ya hapa Afrika yalikuwa yametawaliwa. Wakati yanatawaliwa, kulikuwa kuna watu ambao walikuwa wanadai uhuru. Kwa hiyo wakaungana, walipoungana wakaenda kudai uhuru. Walipokuwa wakidai uhuru katika nchi zao, baada ya kupata ule uhuru, kuna mipango ambayo walikuwa wamepanga na kuna malengo ambayo walikuwa wameyapanga. Kwa hiyo moja kwa moja moja ya mipango kwa wamepanga, walipanga katika elimu. Kwa hiyo ile elimu walipoijenga, mmojawapo ya malengo ya waanzilishi wa elimu ilikuwa ni kuifanya elimu ilete maslahi katika taifa. Kwa hiyo katika harakati za kufanya elimu ilete maslahi katika taifa, basi elimu ipo, na ukija ukiangalia vizuri, unapokuwa unasoma, elimu ipo kwa ajili ya maslahi ya taifa, lakini sio kwa ajili ya maslahi kwa mtu mmoja mmoja. Kwa hiyo ili wewe uweze kupata mafanikio katika maisha yako, inakulazimu ujitoe wewe mwenyewe, inakulazimu uwe na nia wewe mwenyewe. Kwa hiyo wewe mwenyewe katika moyo wako udhamirie, wewe mwenyewe katika moyo wako uwe na nia ya kutaka mafanikio katika maisha yako. Lakini kama utakosa hiyo nia au utakosa hiyo shauku katika maisha yako, basi itasababisha wewe ushindwe kuzifikia ndoto zako, itasababisha wewe ushindwe kuyafikia malengo yako. Kwa hiyo ili uweze kufikia malengo yako ama ili uweze kufikia ndoto zako, inakulazimu wewe mwenyewe uamue. Kwa hiyo usije ukategemea kuwa elimu itakusaidia wewe uinuke kwenye maisha yako. Ndio maana ukija ukiangalia wasomi wengi waliosoma na waliobahatika kuajiriwa, basi kufanikiwa ilikuwa ni ngumu sana. Kwa hiyo waliofanikiwa ni wale ambao walikubali kukaa nje ya mfumo wa elimu, lakini waliokubali kukaa ndani ya mfumo wa elimu hakuna aliyefanikiwa. Kuna watu mitaani wengi sana ambao wamestaafu na maisha yao ni magumu. Kwa sababu gani? Kwa sababu ule mfumo ukishakutumia, ukishaishiwa nguvu, unakuacha au unakutelekeza na unabaki ukiendelea kuhangaika na kuteseka. Kuna wanajeshi wastaafu mitaani, kuna walimu wastaafu mitaani, kuna wafanyakazi wengi wa serikali mitaani waliostaafu, lakini ukija kuangalia maisha yao wana maisha magumu sana. Kwa hiyo elimu haipo kwa ajili ya kukuletea maslahi wewe, lakini elimu ipo kwa ajili ya kuleta maslahi katika taifa. Kwa hiyo ili uweze kufanikiwa na kupata maslahi yako, inakulazimu wewe ukae nje ya mfumo wa elimu huu uliojengwa na watu na kukaa katika system ambayo ni bora. Kwa hiyo kaa nje ya mfumo, hiyo itakufanya uweze kufanikiwa katika maisha yako.